Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hata wewe ulipo hapa siwezi nikakuforce unapata lako ya kazi afu nikakwambia nipe mimi, wakati wewe bado ushakuwa sasa hivi una familia yako, unajiandaa vipi wewe mwenyewe hujajiweka okay, unisaidie mimi, itakuwa ngumu. Mimi na imani wakati familia yako itapokuwa okay kama wewe utapojishibisha mwenyewe kinafsi yako, basi itakachobakia hata mimi utanipa cha pembeni, nitakula mzee wako. Sio
Au hukujaribu kuwaomba?
na siwezi kuomba wakati mimi mzee, siwezi nikatokea naomba naomba. Lazima uelewe kuna mtu gani wa ziada anahitajiwa kupewa. Kama anakumbuka kumpa mama au anakumbuka kumsaidia mtu mwingine baki nje, basi akumbuke kuna orodha ya mzee na akumbuke nani aliyomsaidia mama ngatokea mimi. Okay, baada ya Mwenyezi Mungu mama anakuja baba, basi kumbe baba naye anahitajiwa kupewa. Sasa siwezi nikaropoka kusema naomba naomba. Sio mtu wa kuomba msaada, mimi ni mtu wa kupewa, kufikiriwa kama anavyomfikiria mama yake. Yeah.
Sasa huoni kama hicho ndo kinachokukwamisha? Labda ungejaribu tu kujishusha kidogo hivyo, labda na wenyewe wanakusubiri uombe, wanajua huku maisha safi.
No. Wenyewe wananielewa, yani automatically kwangu maisha yangu isilivyo, sio kama hawanijui. Wanaelewa vizuri. Kuna siku nasema tu Mwenyezi Mungu ataachilia wepesi, atanikumbuka. Tu haina matatizo, kikubwa pumzi na afya njema.
Mara mwisho kuwasiliana na Diamond ilikuwa ni lini?
Ilikuwa shule ya dadake nilipomwezesha juzi juzi hapa.
Kwendarini.
Afu kaja nikaonana naye katika shule ya mwanana alimtoa yule Nasibu, tulikuwa wote madale. Nadhani uliniona wewe.
Na mara mwisho yeye kufika hapa?
Muda alikuwa muda kidogo kwa sasa hivi najua kashakuwa superstar na pilika zake nyingi. Ilikuwa muda alikuja hapa alikuwa na wema wakati ule.
Zamani.
Muda ya muda.
Okay, tuhamie upande wa pili sasa huko kwa Nasibu mwenyewe na maisha yake mengine. Of course tumemwona akiwa anakuwa na mahusiano ya hapa na pale, karibia East Africa nzima ana watoto kama tunavyojua. Sasa hivi tumesikia kwamba anakaribia kuoa na tumemwona pia ana ukaribu sana na Zuchu. Sasa unafikiri labda kapo yao yeye na Zuchu kama kweli wanaweza kuwa na kapo, unafikiri inaweza kuwaje? Nzuri ama unaona mizinguo?
Unajua mara nyingi bwana nishazungumza sana vitu kama hivi. Tendalo kila kitu yeye mwenyewe na apendacho yeye mwenyewe. Na imani kama kuzungumza vitu kama hivi kishazungumza muda, watu walikuwa wanangoja mpaka wengine wamechoka.
Valentine inaoa, mwisho wa siku ho.
Labda inawezekana mwenyewe hajapata anachokipenda, inawezekana labda anaona kitu kile kizuri anakichukua labda dukani, hata unaweza kwenda fana dukani ukaiona nzuri, kaihitaji, lakini unakuja kuifua kumbe inachuja inapayuka, unaachana nayo, unatafuta nguo ambayo nzuri. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu amtoe wepesi au yule mtoto wa Kiislamu akae atulie, angalie maisha, kwa sababu ana neno la kuyumba yumba, kwa sababu ana uwezo wa kila kitu, ana uwezo wa kila cha kufanya kwa kuishi na mke wake. Ana matatizo, naona uamuzi bado tu, ila sema Mwenyezi Mungu atamtilia busara, atamtilia wepesi, ataachana mambo mengine na ukubwa utakomaa zaidi kwenye kichwa chake, ataamua atulie akae na familia yake. Hata mimi akiamua kitendo kama hicho, nitajisikia raha kusema kweli. Kama nitakiwa Mungu akinijalia nikiwa uhai na uzima, asininyime tu sababu ya kukosa kwenda kwenye shughuli na kuhudhuria, nitajisikia nafsi yangu iko vizuri zaidi.
Okay. Huyu msanii wake mpya unamuonaje katika uimbaji wake, mwanadada Zuchu?
Mimi nilijua tu kama mwimbaji, lakini sikujua kama yule mtu yuko naye karibu baadaye. Alafu sio mtu wa kufuatilia sana vitu kama vile, mara nyingi nakuwa na pilika pilika zangu. Sijamfuatilia hata sijawahi kusikia nyimbo zake kivile. Kuna moja tu ni ambayo nilisikia, kwa sababu yeye mwenyewe superstar anajua jinsi ya kuchagua. Mimi na imani kwa sababu yeye kashamfaa katika mambo yake. Mimi na basi na imani hata mimi nasema kwamba atamfaa kwa sababu mtendaji ni yeye. Mimi mwangaliaji na kusema kama okay basi mara nyingi napenda kumwombea mazuri, sipendi kumwombea mabaya. Na sipendi amchague mtu tu kwa sababu aje pale apate mafanikio. Yeye kama kwa sababu yeye kashamuona anamfaa na katika mafanikio yake atakuwa naye kwenye uzuri. Basi mimi namuombea tu Mwenyezi Mungu ampe baraka, achague tunda jema, akae waangalie maisha.
Lakini Zuchu unamfahamu, yani umeshawahi kumuona hata kwenye picha? Yani najua kama umefuatilia katika mitandao ya kijamii utakuwa umempata kidogo kujua hata vijitabia vyake kwa
Zuchu si ndio mtoto wa Jacob?
ya ndo yeye.
Mimi nijua tu, niliambiwa tu akachukuliwa kama mwimbaji, lakini sikujua kama yule mtu ni mtu wake. Kwa sababu
Na mimi sijasema ni mtu wake, ila kwa element ambazo tunaziona watu wanasema ama inahisiwa kwamba huenda, kwa sababu juzi kati hapa kwenye hii harusi ya dadake wameonekana wamekuja pamoja wakiwa wamevaa dress code zinazofanana. Juzi kati tena hapo kwenye reception wameonekana tena pamoja. Kwa hivyo watu wanahisi huenda kukawa na mahusiano hapa. Sasa wewe unayazungumzaje? Kwa sababu wale wanawake wote waliopita ni wako tofauti na huyu Zuchu, anaonekana na heshima na nini. Sasa sijajua wewe kama baba unaweza ukamzungumziaje?
Unajua heshima umjui mtu kitendo chake cha ndani na kutembea kwake, ile inawezekana ikawa hana mahusiano au anao mahusiano, kwa sababu mimi sielewi ujue. Kwa sababu yuko kwenye kampuni yake, inawezekana kuna vitu vingi anakuwa naye anamhitaji kwa karibu. Na masuala ya kuvaa, nasikia Mabeto sio ndio yuko show wake sasa hivi, labda inawezekana sio Mabeto anataka afanye vitu ambavyo wakivaa wale watu ma superstar vikitoka watu waulize hivi vitu kwa vitu wapi, mtu fulani, ili naye atangaze soko lake. Sasa kuvaa na kutembea pamoja wakati hujawahi kuwaona wale watu wanafanya kitu cha mapenzi itakuwa ngumu kuongea. Ile kama kweli ulivyoniambia yeye ndio kwanza unaniambia, kama itakuwa okay wakaamua kufanya kitu kama hicho na akishamwona anafaa, basi kama anafaa, mimi kikubwa naomba tu namwombea dua na uzima, aoe, atulie, angalie maisha, sababu maisha ndio yale yale, hamna mengineyo tena.
Okay, sawa. Huyo ni mwanao Diamond, na wewe tunasikia pia uliingia katika hii fani ya Bongo Flava na nyimbo yako pia tulisikia. Umeishia wapi?
Mimi nilikuwa sina fani ya kuimba kusema kweli, ila kulikuwa na vitu ambavyo kama mara nyingi nishaviongelea na imani hata unarudia kama mara 7 au 8. Kuna watoto wadogo wadogo kusoma ya kwanza tawi ukitoka sasa hivi wanakuja wengine. Kuna vipande vao naimba sasa naona hapa tukifanya motisha fulani, tukimuingiza mtu fulani hii nyimbo yetu ipate chata fulani, wanatumia kama hivi unavyoona shooting au vitu vingine, mtu anaweza akaenda akamchukua tu. Kwa zamani nilikuwa naona marehemu Mzee Majuto au wengi wengi tu wapo, ili kile kitu kiwe na kiki fulani. Lakini nilikataa tangu mwanzo kwamba mimi sio mwimbaji. Ila baada ya kuja kunaona kuniingiza kweli kweli, na ile nyimbo ikawa ina kiki, ilikuwa fresh mpaka watu wakaanza ndio wakaanza kusema mzee, kumbe unaweza bana.
Sasa kwani usingeendelea baada ya kupata hiyo?
Ndio maana nakwambia sikuwa na system hiyo.
Uone kama ingekuingizia pesa.
No, usione mtu kapata tu ukajua basi na wewe kapatia hapo ujue. Kuna mambo mengi yanapitia mtu.
Maana ukiwa na jina kidogo mjini hapa kupata hela sio ngumu.
Ya ndio sio ngumu, mambo mengi tu. Hata mtu unaweza ukaweka duka la viatu ukapata pesa. Unatokana na nyota yako na jinsi ulivyo, uko katika obi gani au uko katika mwamko gani. Usizanie kwa sababu mwanzo anauza mikate anapata wateja basi na ukafanya ukaja ukafeli ukamwambia mwenzio mchawi. Unakuwa je kitu wewe unaenda nacho vipi, unapata supporter vipi nini? Ndio hicho kinachohitajika. Sio kuna kurupuka tu unafanya, unaweza ukafeli na msingi ukaua.
Okay, wewe una kipaji gani mzee?
Mimi kipaji changu kulenga midundo tu. Naweza hata ngakuja ngakulengea kiatu hapa, ngakwambia vango hii toka leo nenda kokote ukapata heshima zote.
Kumbe wewe unaweza kuwa designer, wewe ni designer.
Yeah, long time hiyo tangu hata wewe mwenyewe hujazaliwa. Wewe Salina Sibu mwenyewe hujazaliwa, sisi tunauza nguo Tanzania nzima. Ta Pemba kwa hapa nyumba hapo Msimbazi. Ilikuwa Tanzania nzima hamna mtoto lazima tufuate sisi. Kuna Makono Bobishi, kina Mariam Rabi, kina Arifa, kina Sadara, sisi ndio tulikuwa ma designer bana. Tulikuwa tunaweza hata kuchukua matambaa tukashona mashati watu wakaja, tukawa tuna watu mashati ya majuriana yale nini. Wengi tunasema fafana biashara sisi tulikuwa mtaa Pemba bana. Ukija lazima kutana na sisi.
Okay. Kwa hivyo hapa sasa hivi ukirudishiwa biashara yako inaweza ikaenda vizuri sana kwa sababu ni mzoefu.
Yeah. Biashara sasa hivi sio kama mwanzo. Mwanzo tulikuwa wachache. Yaani biashara yetu si baada ya kuianza mwanzo afu ilikuwa hamna Tanzania nzima, unajua sio mchezo. Akaja akaiuza Mariam Ford, baada ya Mariam Ford akauza John, ndio first time kama una kumbukumbu ndio anakuambia utakuwa mdogo bado. First time nguo zimeanza kuuzwa za nguo mpya sokoni Kariakoo. Ndio kumefunguliwa kulijazana watu papa kataka kuana. Majinzi, maraba nini kwenda sokoni Kariakoo pale. Watu walikuwa wanaogopa kwa waamini vivi, tumeruhusiwa kweli kuuza nguo hizi. Yani muda ulikuwa mwingi na wakati ulikuwa mwingi sana yani. Sio sasa hivi. Sasa hivi kila vichochoro ni biashara ilikuwa haina nguvu kama wakati ule. Wakati ule sasa sisi tushapumzika, tushamaliza tena nguo nauzia mwilini ujue. Shauza nguo zako mbili tatu, umekaa umepumzika, unaangalia maisha.
Safi sana. Vipi Neema Officer? Hivi ulifunga naye ndoa?
Neema ofisi yetu hatujafunga ndoa kutokana na masuala yetu ya kidini kidogo naenda tofauti.
Yeye ni Mkristo eh?
Ya Muislamu sema tuko katika mwelekeo sasa hivi, unajua mpaka ongee na wazee nini, anyoke, kashaanza kunyoka kwa sababu muda mrefu tuko naye. Ni swala dogo, unajua koa sio kitu kikubwa, kutunza mtu ndio kitu kikubwa. Je, mnakubaliana vipi? Unaweza ukamforce mtu kumbadilisha dini afu familia imemtenga, afu baadaye naye unajua unakuopishana naye tena kwa yale yale, unamwacha mwenzio katika nini? Ya, kwa hiyo mwache awe fresh na mwendo unaenda vizuri. Mwenyezi Mungu akipenda ni kitu kidogo tu, hakina matatizo. Cha.